KTN News, Jaramogi Foundation in Nairobi.
Moving on, Deputy President Rigathi Gachagua has called upon Kenya Kwanza leaders who were nominated to the cabinet to exercise caution when addressing Kenyans. According to the Deputy President, Kenya, like the rest of the world, is going through difficult economic times and leaders should address Kenyans with sensitivity and empathy. The DP's sentiments came even as a section of Kenya Kwanza leaders asked Kenyans to brace for tougher economic times amid the soaring cost of living. The leaders said the recent global spike in the fuel prices will affect many Kenyans, but according to them, the government had initiated measures to cushion them. Elvis Koskei with that story.
In Gachagua's statement, the second in command said, and I quote, "I would like to remind them that although the people of Kenya did not employ them directly, they decisively elected President William Ruto, who in turn appointed them cabinet secretaries and advisors, and hence, by virtue of this, they are employed by Kenyans. You do not address your employer with arrogance. Do so with humility and decorum." Read part of the statement. The DP said that the government remains aware and is sensitive to the challenges Kenyans are facing, and that the arrogant statements by few leaders do not in any way reflect the official government position or that of President William Ruto. Gachagua's sentiments came as a section of Kenya Kwanza leaders exuded confidence that the government, under the leadership of President William Ruto, will initiate tough and innovative measures that will cushion Kenyans from more pain.
Na sisi kama viongozi ambao wanajiheshimu, ile inatubidi ni kuambia ukweli. Mafuta imepanda dunia yote. Umesikia vile Sholei ametuambia Uganda wananunua bei iko juu kuliko sisi. Mwezi ujao tutakuwa pia na changamoto ya mvua ya mafuriko ile tunaita El Nino. Hata hiyo El Nino mtasema ni William Ruto ameleta jameni.
Yeye walikuwa last regime na President Uhuru Kenyatta. Ile shimo Kenya ambayo iko, huyo mzee ndio waliingiza Kenya. Sasa mimi nashindwa, mtu amefanya hata hakufanya exam, alienda katika akaambiwa inafanyiwa pale akafukuzwa. Huyo ndiye anafanya marking? Anaweza? Sisi tunamwambia huyu awache fitina. Rais wetu anafanya kazi na hawa wananchi wanaona.
Sasa ile mtoto anataka kutoka apigiwe kelele, na wale wanapigia kelele ndio wanafanya hii maisha ya mtoto inakuwa shida. Sisi wa mtoto wetu amezaliwa, tunamtunza, na mimi nataka kuwaeleza kuwa serikali ya William Ruto inaelewa shida ya Wakenya na itatatua kwa wakati yake, na tunafanya vile tunaweza.
They spoke during an interdenominational church service organized by President William Ruto's aide, Farouk Kibet, at Kipkaren, Turbo Sub-County, Uasin Gishu County. The leaders asked Kenyans to brace for tougher economic times amid the soaring cost of living, which they alluded to as economic mistakes made by the previous government.
Uweze kumpa nafasi kwa sababu changamoto ipo. Uchumi iko mbaya, mafuta imeongezeka, lakini hiyo si kitu ambayo itakaa muda mrefu.
Vikundi kama finance, kama ya budget, tukiwa na Ndindi Nyoro hapa na mheshimiwa wetu Moses Kuria, mimi niko na imani ya kwamba hii Kenya itapangika na uchumi itakuwa sawa hapo mbele, ama namna gani?
Najua pia mnadanganywa kule kwamba that bei ya mafuta imepanda juu, na wanasema as if ni Kenya peke yake. Wacha niwaeleze hivi, Kenya tunauza petroli na 211.6. Katika Uganda wanalipa 216. Ya Kenya iko juu ama ya Uganda iko juu? Na umeona watu wa Uganda wakienda street.
Jua kitu mzuri yote, hata Biblia inasema saa ile maneno mzuri inataka kufanyika, giza inakuwa giza kubwa sana, lakini tumaini yetu iko hapa mbele. Kunaenda maneno yetu kuwa mzuri tena zaidi.
Visibly, Gachagua seemed to target Trade and Industrialization Cabinet Secretary Moses Kuria, who recently tweeted that the price of petrol will be 260 Kenya shillings by February.
Na kama wale watu wa makelele wako na kisima, mimi niko tayari kuchimba kesho. Nionyeshe ngoma yako, niambie chimba mafuta hapa ndio bei iteremke.
The DP also took on David Ndii, chief economic advisor to the president, for asking Kenyans on Twitter to blame greedy lying politicians. Elvis Kosgei, KTN News, Uasin Gishu County.
Now, the recent exponential hike in fuel prices